Iko amri ambayo inatolewa na ambayo ndani yake ina ahadi. Inasema waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Ahadi imo ndani ya amri hiyo. Na muwe na hakika nyinyi mnaweza mkafikiri hili ni jambo dogo sana, kwa hivyo mlivyofanya sana, alafu mkaona kwamba kwani kuna nini? Na huyu mkuu wa mkoa sisi tunashangaa, wewe umeambiwa tu salamu za serikali ndio hizo, ndio hizo. Hapa duniani maharusi wetu mtakutana na watu wa sampuli mbili. Sampuli ya kwanza mtakayokutana nayo ni watu wa kuwaomba msaada, na sampuli ya pili mtakayokutana nayo ni watu wa kulaumu. Unaweza kukaa na mneo ukasema unajua baba na mama ndio wametufikisha hapa. Unaweza kufika mahali ukasema unajua mkuu wa mkoa bwana ndiye katufikisha hapa. Na the moment unafika mahali unakuwa ni mtu wa kulaumu laumu, nenda kamcheke Habakuki. Anasema mpaka lini mimi nitaendelea kuteseka namna hii? Na wewe Mungu umekaa tu unaangalia tu unisaidie. Tayari. Tayari. Na ukishaona unalaumu watu namna hii, maana yake ni kwamba unasema habari ya kufikiri mimi nimeachana nayo. Mkuu wa mkoa fikiri kwa niaba yetu. Alafu kuna watu bado wanatushangaa shangaa eti tumejiwekea mpango wa kupeleka kila nyumba ya Mnyamwezi iwe na graduate wa chuo kikuu. Kwa sababu alafu wewe bibi harusi hapo unakaa tena unakaa unafikiria, usiumize kichwa hapo, umefika headquarter hapa. Mama mkwe safi, baba mkwe safi, wana Tabora safi, mkuu wa mkoa safi. Unataka ushahidi gani tena kumwambia Mungu? Unataka niambie kabisa hivi hapa nimepata au nimepatikana? Mimi nimekuja kukuambia kama mkuu wa mkoa kwamba umepata. Na Andrea uendelee kumpenda hivyo hivyo, Beneti bana naye kabisa, asikudanganye mtu. Neno la Mungu linasema mwanamke mpumbavu ataivunja nyumba yake kwa mikono yake. Wandu wewe ni mpumbavu kwani wewe? Simama imara. Wakikwambia huyu naye na nini, waambie kwenda zako, usimbabaishe. Utashangaa mambo yatakapochanganya. Andrea atakapokwenda huko duniani atakutana na visa vituko, atasukuma kushoto, kulia na katikati, utamfyekelea mbali. Mtulize, mwambie wewe usio na wasiwasi. Utashangaa huyu jamaa mambo yatakavyochanganya. Alafu watoto watakwenda kuoa haraka haraka, chap chap, wanafikiri kwamba mambo, kumbe wewe umejua jinsi ya kucheza mchezo wenyewe. Sasa wale wanaonisikiliza kwa mara ya kwanza, si wanaweza akasema mkuu wa mkoa huyu ni mshamba mshamba, anaongea neno la Mungu kila saa. Ushamba huo na utafuta kwa hamu. Yaani nataka mimi nidunde na ushamba na ushamba na ushamba, nikipika kule juu mbinguni, siku mnapita nyewe wana harusi na waambia hey, vipi? Nikimkuta Mwenyezi Mungu namwambia Mungu, mimi ndiye yule niliitwa mshamba kwa ajili yako, naomba pita huku. Kwa hiyo wewe usisikize habari ya mtu hapa, dunda. Na leo mnapoianza shughuli, angalia sana usije ukaanza hapa habari hii ukaanza bila kumtanguliza Mungu mbele. Kuna watu hapa wanangoja mpaka watoto waugue ndio wanasema Mungu yuko wapi? Anaambia umemwacha ng'ambo. Sasa unarudi mpaka ng'ambo. Ukifika ng'ambo, Mungu naye kashafika mahali anakudengulia, anasema huko huko. Mkoa huu mimi ninachomwomba Mungu usije ukakata roho mikononi mwangu. Ndicho ninachokitafuta hapa. Usione nahangaika huku kanisani kila saa nakuja napiga na mapambio na nini na nini. Ni katika kukuruka kara zangu za kumtafuta Mungu. Nina hakika kwamba nitaliweza jambo hili kwa sababu mimi mtetezi wangu yu hai. Usitoke. Mkatoka hapa, mkatoka sisi tena na mkuu wa mkoa alikuja kwenye maombi yetu. Baba paroko alikuja hapa. Lolololo, lelelele, atirere, atirere. Na sisi tumekuja katika nyumba hii, wala usije ukafikiri tumekuja kutania hapa. Mimi nilikuwa nasinzia sinzia, lakini nilikuwa na tafakari tu. Kwa hiyo leo unamuona babako pale anajidai. Amedunda miaka yote, amekukuza mpaka umefika hapa. Ona mamako alivyonyoka pale vizuri. Ndani ya Bwana Yesu Unapata maisha mazuri kama yale pale. Kwa hiyo maombi yetu baba paroko ni hayo. Haya mengine haya nitakuja kuwaelezeni tu baadaye. Kuna watu wakorofi hapa nawaambia waondoe ng'ombe huku mjini, wananikatalia. Eti wanataka hii miti tuliyopanda hapa eti iliwe na mbuzi na ng'ombe. Na naweza kukubali jambo la namna hiyo. Na mimi mtu wa Mungu unasikiza sister, hivi unavyoona hapo unaona kama vile na paya paya hapa katika mkoa huu. Wewe utuombee paroko baba, utuombee kabisa, kwa sababu kuna watu wengine unawaambia kitu hawasikii. Mnaona hapa sasa hivi tunapigwa na joto, utafikiri tuko Kariakoo. Na mama yule wa majira alituambia kabisa kwamba tutakuwa na mvua juu ya wastani. Ukirudi kwake sasa hivi kumuuliza vipi mvua, anakuambia mimi nikwambia na utabiri. Mvua imekwenda wapi? Wanasema haipo, mmekata miti kule, nyewe mnakata kata miti ovyo. Bibi harusi na bwana harusi tunaazimia tuliwahi kupitisha hapa kwamba mkifika mahali tu wanasema ana meremeta mti. Kwa hiyo Mama Susan naelekeza hapo, utakwenda kuwatafutia mahali pa kwenda kupanda mti, kama ni hapa mnapokaa, kama ni mahali pengine popote, panda mti. Habari ya rekodi zako, kama wewe ni mtoto wa shule wote nishaipata tayari, nimeulizia. Sie nikaenda huko ananiambia hapana, yule ana umri wake unaruhusu. La sivyo hapa kama ni mlo ubobo na kula ubobo tunakusumba. Kwa leo inatosha, watu wa Mungu. Serikali katika mkoa wetu wa Tabora, na kwa niaba ya wananchi wote wa mkoa huu kuwapongeza maharusi wetu. Tunajua kwamba harusi ilishafungwa wiki iliyopita, lakini kwa mapenzi makubwa mlionao kwetu sisi watu wa Tabora, mmeona mtushirikishe na sisi katika jambo hili. Katika hali ya kawaida jambo hili lingeweza likawa limekwisha, pasingekuwa na lawama yoyote ile, lakini sisi tunataka tuseme kwamba tunamshukuru sana baba na mama, lakini pia kwa namna ya kipekee maharusi wetu kwa kujali na kuona kwamba mna wazazi wengine huko Tabora, na kwa hiyo mkaamua kutuleta hapa. Sasa kama neno la Mungu lilivyosema hapa, sisi hatuwezi kuwashukuru, tutamwomba Mungu awashukuru, na tutamwambia Mungu tunakuomba tusaidie kuambia watoto hao wetu Andrea na Wandu, ni Mungu ndiye awaambie asante. La pili ni kwamba ndoa ni taasisi takatifu na inapata kibali kutoka kwa Mungu. Iliwezekana kabisa kwamba mngeweza mkachukuana huko katika hali hii ya kibinadamu tunayofahamu na maendeleo ya watu na watu wanapokwenda hai hai, mkaja hapa mkamletea Mama Susan Musa ambaye ni mtumishi mwenzetu pamoja na baba hapa, mkaletea wajukuu, alafu mkiona tunashangaa na nyinyi mnatushangaa, tuna haja wao. Lakini hamkufanya hivyo, mkasema kwamba kwanza tupate kibali kutoka kwa Mungu, alafu pili mpate kibali kutoka kwa wazazi wenu. Ili la wazazi hapa mlichofanya ni kwamba mmetii amri ya Mungu. Iko amri ambayo inatolewa na ambayo ndani yake ina ahadi. Inasema waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewa na Bwana Mungu wako. Ahadi imo ndani ya amri hiyo. Na muwe na hakika nyinyi mnaweza mkafikiri hili ni jambo dogo sana, kwa hivyo mlivyofanya sana, alafu mkaona kwamba kwani kuna nini? Na wewe mkuu wa mkoa, sisi tunashangaa wewe umeambiwa toa salamu za serikali, ndio hizo, ndio hizo. Tumewahi kusikia harusi zimefungwa siku hiyo hiyo na siku hiyo hiyo ikavunjika, na wote wanajiita watoto wa Mungu. Alafu akashangaa imekuwaje? Tena alikuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri, akamzaba kibao bibi harusi mbele ya watu siku ya harusi, na mvua na ndoa ikavunjika siku hiyo hiyo. Na nikamuuliza yule, kwani ilikuwa kwaje? Akaniambia hana adabu. Akajibu hivyo, akasema hana adabu, ni mshenzi. Akasema hivi, na imeondoka kwenda na ikavunjika moja kwa moja. Sasa mifano hii si mifano mizuri sana, kwa sababu sisi ndoa hii Tunaiombea baraka za Mungu na ikawe manukato mbele ya Mungu, na watu wote wakiona ndoa hii iwe ni ndoa ya kupigiwa mfano. Hapa duniani maharusi wetu mtakutana na watu wa sampuli mbili. Sampuli ya kwanza mtakayokutana nayo ni watu wa kuwaomba msaada, na sampuli ya pili mtakayokutana nayo ni watu wa kulaumu. Unaweza kukaa na mwenyewe ukasema unajua baba na mama ndio wametufikisha hapa. Unaweza kufika mahali ukasema unajua mkuu wa mkoa bwana ndiye katufikisha hapa. Alafu baadaye unakaa unaangalia unamuona baba paroko ndiye katufikisha hapa. Unakaa unaangalia unamwangalia na dada yako na kakako unasema hawa ndio wametufikisha hapa. Na the moment unafika mahali unakuwa ni mtu wa kulaumu laumu, nenda kamcheke Habakuki. Anasema mpaka lini mimi nitaendelea kuteseka namna hii? Na wewe Mungu umekaa tu unaangalia tu unisaidie. Tayari. Tayari. Na ukishaona unalaumu watu namna hii, maana yake ni kwamba unasema habari ya kufikiri mimi nimeachana nayo. Mkuu wa mkoa fikiri kwa niaba yetu. The moment yule dada anaicheka pale anaitwa Edna yule. Ndiye sekretari wangu. Simama. Na wale watumishi wote wanaotoka katika ofisi ya mkuu wa mkoa, naomba tusimame hapo tulipo wote. Na hakika hamtapata nafasi. Tumekuja Mama Susan hapa kuja kushirikiana na wewe na kuja kuonyesha mshikamano wetu sisi na wewe. Wewe Andrea, mama yako ni mtu mzuri sana. Unaweza kusema na baba na yeye ni mzuri, lakini sisi nasema yule ambaye tunakaa naye kila siku tuko naye. Bibi harusi amefurahi, amecheka sasa. Niendelee au nisiendelee? Na ni mtu mzuri sana. Hivi unavyosikia wanafunzi wanafaulu huku kwetu, unasikia tunataka waende wote chuo kikuu, mama yako. Wewe Wandu, mama mkwe wako ndiye anayefanya hivyo vitu. Tulikuwa wa mwisho, siku hizi tumekuwa watatu. Mtihani wa form 4. Dereva na engineer mkuu.